Arusha peoples, hamna kitu. Arusha mnafanya masiara Arusha. Arusha peoples, bado kidogo. Arusha peoples, asanteni sana. Kufuatia azimio la Baraza Kuu la chama chenu kwamba sasa mapambano dhidi ya Chama cha Mapinduzi tubadilishe mbinu. Tubadilishe nini? Tubadilishe mbinu. Makamanda wenzangu wa Arusha, nimekuwa mwenyekiti wa chama hiki na tumekijenga chama sana. Tumeongeza nguvu bungeni, tumeongeza madiwani. Bado tumebaki na kazi moja kubwa ya kulikamata bunge, kulitawala bunge na kuitawala Ikulu. Kama tunakusudia kufikia malengo hayo, ni lazima tubadilishe mbinu. Na mbinu ambayo nakwenda kuizungumza mkutano wa leo Arusha ni mbinu inayoitwa mbinu shirikishi. Kwa hiyo mnisikilize kwa makini sana, ili ndoto yetu ya Ikulu, ili dhamira yetu ya kuang'oa mafisadi hawa itimie. Tunahitaji kila mmoja wetu achukue wajibu wake, kila mmoja wetu ajue wajibu wake, kila mmoja wetu aondoe woga, na kila mmoja wetu amhamasishe mwenzake. Safari inaanza leo Arusha. Makamanda wapiganaji wenzangu Arusha, chama nachokiongoza makao makuu yako Dar es Salaam, lakini Tanzania ni nchi kubwa sana. Wale ambao Mungu amewasaidia mkatembea dunia, mnaweza mkajua ukubwa wa taifa la Tanzania. Kwa miaka 20 ambayo CHADEMA imekuwepo, mapambano yote ya kuing'oa CCM yanapangwa Dar es Salaam, na mafisadi na mapolisi wao wanajua. Tukijipanga Dar es Salaam wanatuvizia, wanakusanya mabomu, wanakusanya silaha, wanakwenda kuua watu, wanasema ni maandamano ya CHADEMA. Sasa tumeamua tunakula nao sahani moja, chini kwa chini. Kama Chama cha Mapinduzi walifikiri kwamba namna ya kuang'oa ama namna ya kuijenga CHADEMA ni mikutano ya hadhara, sasa tunapiga chini kwa chini. Tutapiga mikutano kama hamasa, lakini kazi ya kukijenga chama itapigwa kisailensha. Peoples, nitawaeleza makamanda wangu, najua wako wananisikiliza, wanisikilize kwa sababu ndio mkakati na habari ndio hiyo. Makamanda wangu, chama chetu cha CHADEMA kimekuwa kinazungumza sana sera ya majimbo. Na Watanzania walio wengi bahati mbaya hawajaelewa maana ya sera ya majimbo. Nitaomba leo nichukue muda mfupi kueleza nini maana ya sera ya majimbo. Wakati wa ukoloni, nchi yetu ilitawaliwa na wakoloni wa Uingereza na kabla hapo nyuma Wajerumani. Watawala hawa wakoloni walikuwa wanaitawala Tanganyika miaka hiyo kwa maslahi na mapenzi ya malkia wa Uingereza Queen Elizabeth wa pili. Malkia Elizabeth anamteua gavana, gavana anakuja Tanganyika, anatekeleza anayoagizwa na bosi wake Malkia Elizabeth wa Uingereza. Hatimaye tukapata uhuru, lakini baada ya kupata uhuru, maagizo yaliyokuwa yanatoka kwa Malkia Elizabeth kwenda kwa magavana sasa yakageuzwa kutoka kwa rais aliyeko Dar es Salaam.
Akachagua shemeji yake au akachagua mshikaji wake ama akachagua mtoto wake. Mamlaka hayo anapewa. CHADEMA tunasema nini? Watanzania milioni zaidi ya 45 hawana hatma, hawana amri juu ya hatma ya maisha yao. Ndugu zangu Arusha, mfano rais mnao. Ninyi mlipiga kura Arusha, uongo? Mlipiga kura, mkupiga kura? Tulipiga kura Arusha tukachagua madiwani, uongo? Tulipiga kura Arusha tukamchagua mbunge, uongo? Nani alipiga kura akamchagua mkuu wa mkoa? Ni nani alipiga kura kumchagua mkuu wa wilaya? Sasa ndio hivi, sikilizeni Arusha. Haya ndio mambo ya kiuni. Bwana Kikwete akaanza kutafuta mkuu wa mkoa, anaitwa nani huyu? Mulongo. Okay, Magesa Mulongo. Muhongo. Mimi sikilizeni. Mimi mkuu wa mkoa simwogopi, mkuu wa wilaya simwogopi, Kikwete simwogopi. Namuogopa Mungu na wananchi wangu hawa. Sasa tunasema nini ndugu zangu Arusha? Chimbuko la kwanza la maendeleo ya watu ni viongozi, si ndio? Na ili wananchi wa viongozi wanaoongoza ili waweze kuwa na uchungu na ninyi, ni lazima wajue kwamba ninyi ndio mmewaingiza madarakani. Leo anakuja muongo, sijui muongo. Mimi ndio rasi wenu Arusha. Amekupa kura nani wewe? Mimi ndio Mongella, DC wenu Arusha mjini. Wewe Mongella amekuchagua nani hapa? Manake sikilizeni. Alikuja Kikwete Arusha akaomba kura, sawa? Nisikilizeni kwa makini. Wapo waliomba kura, wako wengi walimnyima kura, uongo? Lakini angalau alikuja akaomba kura. Alikuja Lema mbunge wenu akifuatana na Martina Buriani, wakaomba kura, wakaamua kumpa Lema kura, uongo? Lema akawa mbunge wenu. Walikuja madiwani mbalimbali wakaomba kura, wakajieleza, wakaeleza historia yao, wakaeleza elimu yao, wakaeleza uzoefu wao wa kazi, mkaamua kuwapa kazi. Uongo jamani? Hawa ni viongozi waliochaguliwa baada ya kujieleza na kuwanyenyekea wananchi. Lakini anakuja mtu huko from nowhere, sijui wameoana na Kikwete, sijui wamefanyiana mambo gani huko. Mimi ndio mkuu na mkoa. Amekupa kura nani wewe? Kama kuna watu hatari kwenye nchi hii, kama kuna watu wa kushughulikia kwenye nchi hii, ni wakuu wa mikoa, ni wakuu wa wilaya. Na haki ya Mungu nasema mbona leo, kama katiba hii itarudisha wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, huo moto tutawasha nchi haujawahi kuonekana duniani. Kwa hiyo kama kuna mkuu wa mkoa wa Arusha huko akusanye na mwisho mwisho, biashara imeshaingia kichanga, sio? Sasa ngoja niwaambie Arusha. Ndugu zangu wananchi wa Arusha, tukiendelea kufanya masihara na maisha yetu, tukiendelea kufanya masihara na watawala, tunavuna mabua. Ni lazima tuwaonyeshe hatuwataki wakuu wa mikoa, hatuwataki wakuu wa wilaya. Na sasa hivi msiwafanyie fujo, nieleweni, nisikilizeni kwa makini. Mimi natunga sheria na najua sheria za nchi. Siwaambii msiwaheshimu wakuu wa mikoa na wilaya, ila nawaambia muda wao ni kati ya sasa na siku tunaanza katiba mpya. Tukianza katiba mpya, kama CCM wataleta masiara, wakaendeleza vyao vya kupeana kama zawadi, wakaendelea kuwakabidhi watu maisha yetu bila sisi kuwachagua, Siasa watokane na mapenzi ya wananchi, wachaguliwe wote na wananchi, na sio biashara ya kupeana bila utishikaji hapa. Analeta mkuu wa mkoa, anapewa askari, anakuwa eti mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, anakabidhiwa askari wote, anakabidhiwa usalama wa taifa, ana mamlaka kuliko mbunge, ana mamlaka kuliko wananchi wote wa Arusha. Hakuna mtu anayemjua mkuu wa mkoa wenu ana elimu gani, mnajua nyewe? Wengine hata hamjui vitabu yake kabila gani, hamjui, kwa sababu anakuja kujieleza kwenu. Uongo. Sasa nasema nini Mbowe? Basi tulieni makamanda, tulieni, tulieni, tulieni. Halo. Tulieni makamanda. Nasema nini Mbowe? Okay. Sasa Mbowe anasema katika sera yetu ya majimbo, jambo la kwanza la msingi CHADEMA tunasema nini? Viongozi wetu wote wa kisiasa wasiteuliwe na mtu yeyote, ila wachaguliwe na wananchi kwa kupigiwa kura. Kama wao ni wa CCM, waje kwa tiketi ya CCM. CHADEMA tulete na sisi wa kwetu, wananchi mchague. Uongo kweli? Biashara ya cheo, mimi rafiki yake na Kikwete, mimi shemeji yake na Kikwete, biashara hiyo hakuna. Hilo la kwanza, kwamba viongozi wetu wote watokane na kura za wananchi. Leo mkuu wenu wa mkoa, mkuu wenu wa wilaya, wakuu wote wa mikoa nchi nzima hawa. Mimi sina ugomvi binafsi na Mbowe na mkuu wenu wa mkoa, sina ugomvi binafsi wala sina ugomvi binafsi na mkuu wenu wa wilaya Mheshimiwa Mongella, ni rafiki yangu. Lakini tunapokuja kwenye masuala ya mustakabali wa nchi, hamna ushikaji hapa, moto moto tu, si ndio wananchi? Tunasema nini? Viongozi watokane na wananchi, wapigiwe kura na wananchi, na wajibishwe na wananchi. Leo mkuu wa mkoa hamwezi mkamhoji chochote, barabara hakuna, mtalalamikia mbunge, maji hakuna mbunge, mgambo wanawashika mbunge, lakini wanawatuma mgambo hao ni hao wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, lakini wale hamuwaulizi na hawawajibiki kwenu, kwa sababu mwisho wa siku wako hapa kumlinda Kikwete na serikali ya CCM, hawako hapa kuwalinda wananchi na mali zao. Hii ni sababu mojawapo kubwa ya kwa nini uchumi wa nchi hii umekabidhiwa mikononi mwa watu ambao hawana uchungu na wananchi. Ndugu zangu wananchi wa Arusha, ukubwa wa Tanzania leo, ukubwa wa Tanzania ni sawasawa na nchi ya Kenya, changanya na nchi ya Uganda, changanya na Burundi, changanya na Rwanda, malizia Malawi. Ukichanganya nchi zote hizo tano, ndio ukubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania ina ukubwa wa kilomita za mraba 947,000. Tuna nchi ina ukubwa wa ajabu, ina watu karibu milioni 50, ina rasilimali za kila aina, ina madini, mbuga za wanyama, maji, bahari, milima, ina rasilimali za ajabu. Lakini wananchi wa kawaida hawajui wala hawana sauti na mali hizi. Eti wanaojua na wenye uchungu na mali hizi ni viongozi wa serikali waliokaa Dar es Salaam, baraza la mawaziri. Kwa hiyo leo wanaume hawa wanaweza wakaamua wakaja mkoa wa Arusha, wakaamua kesho kwamba Tanzanite ya Arusha, fukuza Wamasai wote, fukuza Waarusha wote, fukuza watu wote, wana mamlaka ya mwisho kuhusu Tanzanite. Kesho wakiamua kwamba yaani kama ndio hivyo ilivyo, wakaamua sasa Ngorongoro yote tuigeuze tuwape wazungu, watafukuza Wamasai, watafukuza makabila yote, hakuna mtu wa kuwauliza. Mapato ya Ngorongoro, mapato ya Serengeti, mapato ya Kilimanjaro, mapato ya mbuga zote za wanyama ndani ya nchi Kilimanjaro, kidogo kinakwenda Mtwara, kidogo kinakwenda Kigoma, lakini mfuko mkubwa unabaki hazina Dar es Salaam. Tunasema nini kwenye sera ya majimbo? Tunasema mali ambazo Mwenyezi Mungu amewapa Watanzania ni mali ambazo zinatakiwa kumilikiwa na Watanzania, sio kumilikiwa na serikali yao. Leo mali za Watanzania zinamilikiwa na serikali, wanasema wanamiliki kwa niaba yenu, wanamiliki wao wenyewe na watoto zao na wake zao. Tunasema sisi katika sera majimbo, pale ambapo wananchi wamezaliwa na Mungu wao wakakuta kuna rasilimali ya asili, ni milima, ni misitu, ni madini, ni dhahabu, ni gesi, ni lazima kwanza kipaumbele cha kwanza kitoke kwa wananchi wale, na wawe na kauli kuhusu namna ya kuvuna rasilimali za taifa lao. Kiwango kingine kiondolewe kiende makao makuu Dar es Salaam kusambaza kwenye mikoa mingine. Lakini leo tunasomba dhahabu yote wanaoamua ni Dar es Salaam, alimasi yote wanaoamua ni Dar es Salaam, gesi yote wanaoamua ni Dar es Salaam, mafuta wanaoamua ni Dar es Salaam, wanaotoa kibali cha kujenga shule ya sekondari ni Dar es Salaam. Unakuwa na waziri mmoja Dar es Salaam, waziri wa ardhi, anamiliki ardhi yote ya Tanzania yenye ukubwa wa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Malawi. Huu ni wenda wazimu na ni uchizi. CHADEMA hatukubali safari hii. Watanzania wenzangu, tatizo la Watanzania ni uelewa. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi leo inang'ang'ania madaraka sio kwa sababu wanapenda sana kuwaongoza wakateseka teseka, ni kwa sababu wanaona ulaji ulioko Ikulu. Wanakusanya kodi za kuua mtu binafsi, lakini tuko wachache kwa sababu wananchi hatujajipanga. Sasa nachowaambia ni nini kama Mbowe? Tunapozungumza sera ya majimbo, tumegawanya nchi yetu katika kanda 10. Kwa sababu gani? Tunaamini kwamba lazima tukae mkao wa kuanza kutawala nchi, mkao wa kuanza kuongoza nchi, mkao wa kurudisha mamlaka ya rasilimali na mustakabali wa maisha ya wananchi kwa wananchi wenyewe. CHADEMA tulikuwa tunaongoza kutoka makao makuu Dar es Salaam. Tunasema makao makuu Dar es Salaam haiwezi, nchi yetu ni kubwa sana. Tugawane nchi hii vipande vipande, tuanzishe vikosi mbalimbali vya mapambano, vipambane usiku na mchana, na ninyi wananchi tuwashirikishe. Kwa sababu tumesema mpango huu ni mpango shirikishi, tuhamasishe wananchi. Hawa jamaa wameshalegea, hawa jamaa wameshajaa upepo, hawa jamaa wameshajaa upepo, wanategemea polisi na usalama wa taifa. Tukijipanga makamanda wangu, hawa jamaa ni wepesi. Mwaka ujao tunachukua mitaa 2015 tunaikomba Ikulu. Mnasemaje? Jimbo la kwanza nazindua leo ni jimbo la Kaskazini, mikoa ya Tanga, mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Katika majimbo haya, katika kanda hii ya kaskazini, tumekubaliana makao makuu ya kanda yawe Arusha, yawe Arusha. Hapa jirani tuna ofisi ya mkoa, tutaitumia kwa muda, lakini lengo ni kuwa na ofisi kubwa yenye hadhi ya chama kinachokwenda kukamata dola katika muda mfupi ujao. Makao makuu, wananchi wenyewe tutashirikiana na wabunge kuhakikisha azma hii inatimia. Katika kanda ya kaskazini kuna majimbo 33. Mkoa wa Tanga una majimbo 11. Mkoa wa Kilimanjaro una majimbo 9. Mkoa wa Arusha una majimbo 7. Mkoa wa Manyara una majimbo 6. Katika kanda nzima hii tuna jumla ya kata 527. Tunazihitaji hizi. Katika eneo hili tuna vijiji 1615 tunavihitaji. Katika eneo hili tuna vitongoji 7849. Balaa inaanzia huko. Ni hivi mashikamanda, Arusha mjini yenyewe ina mitaa 117. Moshi mjini na mitaa 80. Tumeamua mapambano yetu sasa ni kwenye vitongoji, Na mitaa. Kila kiongozi wa CHADEMA nchi nzima ni lazima akajue tawi lake liko wapi, msingi wake wa chama uko wapi. Mimi Mbowe msingi wangu uko Machame Kaskazini kule, Machame kata ya Machame Kaskazini, kitongoji nachotoka. Mheshimiwa Lema mtaa anaotoka ataingia kwenye tawi lake. Waheshimiwa bunge wote hawa, viongozi wote hawa, kila kiongozi ni lazima akapate msingi wake wa kuingia. Hakuna kitongoji kati ya vitongoji 7849 ambacho kitakuwa kila ofisi ya CHADEMA. Na ofisi sio jengo, ofisi ni kiongozi wa chama mahali pale. Ndugu zangu, CCM wanashinda uchaguzi, shauri ya mabalozi wa nyumba kumi kumi. Uongo? Tumekubaliana. Sikilizeni, tumekubaliana hawa jamani lazima tuwakabe mpaka penalti, na tumesema mahali kokote kuna balozi wa CCM lazima pembeni awepo balozi wa CHADEMA. Na natangaza leo ni marufuku, ni marufuku kwa kiongozi ama mwanachama yeyote wa CHADEMA kwenda kwa balozi wa nyumba kumi kumi wa CCM kuomba kibarua ya kwenda polisi. Hana mamlaka hayo. Mabalozi wa nyumba kumi kumi sio viongozi wa serikali. Mabalozi wa nyumba kumi kumi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nawaambia, nawaomba tusaidiane. Ninyi wote, ninyi wote. CHADEMA hatuna shida ya wafuasi. CHADEMA hatuna shida ya wapenzi. CHADEMA tuna tatizo kubwa la namna ya kuwapanga makamanda wetu kuweza kubadilisha nchi. Leo CHADEMA ina watu wengi kuliko CCM. Uongo? Hapa Arusha mjini mitaa kibao inaongozwa na CCM kwa sababu gani? Sikileni, sikizeni. Tunasemaje? Kila mmoja wenu leo mkutano huu, hata kama una kadi, jiandae. Ni lazima ujue tawi lako liko wapi, msingi wako wa chama uko wapi. Katika kila kitongoji, katika kila mtaa, nchi nzima, tunakwenda kufanya kazi ya kujenga viongozi wa ngazi ya chini kabisa. Tunataka wanachama wote wa CHADEMA wajitambue kama wanachama wa tawi la eneo fulani. Kama Arusha mjini kuna mitaa 117, ni lazima tuwe na matawi yasiyopungua 117 ambapo viongozi wote, wanachama wote, washabiki wote wa CHADEMA watajiandikisha. Ndugu zangu, kazi ya kuing'oa CCM inahitaji nyenzo. Kazi ya kuing'oa CCM inahitaji fedha, sio fedha za kuomba. Niwaambie hesabu moja. Ninyi wanachama wa CHADEMA wengi mna kadi hamzilipii, lakini mna gharama na uwezo mkubwa wa kulipia, kwa sababu kwa mwaka mmoja ni shilingi 1500. Kama wanachadema wote wakilipa 1500 kwa mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara, mkoa wa, tukichukulia watu 30 30 tu kwenye kila kitongoji kanda ya kaskazini, tukalipa wote mchango wa shilingi 1500 kwa mwaka, na kuambia kwa mwaka mmoja tunakusanya shilingi milioni 280. Tunaweza tukaendesha serikali, tunaweza tukaing'oa CCM. Ni lazima tuache kulalamika. Ninyi wote ambao mna washikaji, ninyi mna wake, kama mna wake mna wadogo zenu au dada zenu. Angalieni, mmekaa wanaume watupu hapa, kina mama wako wapi? Na kina mama ndio wanapiga kura. Mkutano huu 95% ni wanaume. Kina mama wako nyumbani, hamuhamasishi vya kutosha. Tunasema safari hii katika mkakati shirikishi, mwanaume na mwanamke, mwanamke na mwanaume, lazima tukawate kila kona, tubane kila kona. Nawaambia ndugu zangu, CCM uhalali wa kuongoza umekwisha. Kesho nakwenda Mwanza, tulieni kidogo. Kesho nakwenda Mwanza kuzindua kanda ya Ziwa Magharibi. Ziwa Magharibi kesho nitafanya mkutano mkubwa Mwanza, uwanja wa Sahara Barafu. Mkoa ule wa Kagera, mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza. Kanda yetu ya kaskazini ina watu milioni 8,300,000. Kanda ya Ziwa Magharibi ya mkoa Mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mara. Asante kamanda, usongo huo. Nikimaliza kuzindua kanda ya Ziwa Mashariki, ninakwenda Kigoma, mikoa ya Tabora, Kigoma, Rukwa na Katavi. Tunazindua kanda ya Tanzania Magharibi. Nikimaliza nashuka kusini Makambako, tunakutana watu wa Ruvuma, Njombe, Iringa na Mbeya. Nafanya mambo yangu. Narudi kanda ya kati Dodoma, nazindua Singida, Dodoma, Morogoro. Na kwenda Dar es Salaam, kanda ya Dar es Salaam na Pwani, na kwenda Mtwara kuzindua Lindi na Mtwara. Kisha naruka visiwani Pemba nazindua na namalizia ngoma hii Unguja. Haki ya Mungu naambieni CCM hawaponi safari hii. Hizi kanda maana yake nini? Zamani walikuwa wanasikia Operation Sangara, wanasikia M4C. Tunatoka makao makuu, wabunge na viongozi wengine, tunakwenda kwenye msafara. Wanatufanyia timing, wanatupiga mabomu. Safari hii tunawaambia hawatupati. Tunasambaza vikosi vya ardhini. Kamanda wanga sitaacha kuruka. Lakini mapambano haya sasa tumehamishia ardhini. Kamanda tunaendelea kupiga kanda kwa kanda nchi nzima. Lakini makamanda hawa hapa tunawaambia miezi mitatu ijayo tunataka misingi imejengwa katika kila kitongoji kanda kaskazini. Na kuambia uchaguzi wa mwaka ujao jamaa hawana pa kutokea. Labda ninyi mkatae. Mko tayari kukataa? Ndugu zangu wa Arusha, mpango huu mnaukubali, mnaokataa? Na maana yake nini? Katika sera ya majimbo, tunaamini kabisa kabisa kwamba nchi yetu ni moja na tunahitaji kabisa kabisa kujenga nchi nzima, lakini lazima tugawane maeneo ya kufanyia kazi. Kamanda, tulia tafadhali sana. Madiwani anahusika nini tena hapa? Nachosema ni nini? Tunaelewa ukubwa wa nchi yetu na makao makuu tumeamua kushusha mamlaka chini katika mikoa. Tumeshusha vifaa vya kufanyia kazi, tunashusha na fursa ya hawa makamanda kufanya kazi. Tunawapa nafasi kwa sababu tunaamini ndani ya Tanzania kuna vijana wengi, wazee wengi, kina mama wengi wana vipaji vikubwa vya kufanya kazi. Sio Mbowe peke yake. Mkimwacha Mbowe mwenyewe nchi nzima, mkimwacha Dr. Slaa mwenyewe nchi nzima, nchi ni kubwa, jamaa wanatuchakachua. Tumeamua sasa mzigo huu tubebe na washikaji wenzetu. Wako makamanda wengi huku, wanaweza kuwa viongozi wa vitongoji, wanaweza kuwa viongozi wa serikali za mitaa baada ya uchaguzi wa mwaka ujao, wanaweza kuongoza matawi ya chama. Tunataka kila mtu apewe nafasi ya kuwa kiongozi kama ana sifa za kuwa kiongozi. Ndugu zangu wa Arusha, kanda hii ya kaskazini inatazamwa na macho ya wengi, wengine wanatazama kwa macho ya usuda. Tumezungumza kwa kina sana kwamba chama hiki kitajengwa na Watanzania wote wenye nia njema. Hatutachagua kiongozi kwa sababu ya dini yake, na hatutachagua kiongozi kwa sababu ya kabila lake, ila tutamchagua kiongozi kwa sifa za uadilifu, utayari wa kuwatumikia watu na utayari wa kuwaunganisha watu. Tunakemea kwa nguvu zote mgawanyiko wa taifa letu kwenye misingi ya udini, mgawanyiko ambao umechochewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CHADEMA sio chama cha Wakristo wala CHADEMA sio chama cha Waislamu. CHADEMA ni chama cha Watanzania wote, kinaheshimu dini ya kila mtu na kinaheshimu uhuru wa kila mtu kuabudu kwa imani anayoitaka yeye. Tunawaomba wanachadema wa Arusha, Waislamu muishi kwa amani na Wakristo, Wakristo muishi salama na Waislamu, wote sisi ni Watanzania. Hii vita ya dini imepandikizwa na Chama cha Mapinduzi ili kutugawa. Wanawafuata Waislamu wanawaambia, nyinyi Waislamu CHADEMA, Wakatoliki. Yaani wanawaambia Tanzania kabisa, wanawaambia Waislamu CHADEMA ni chama cha Wakristo hatari hakifai. Kwa hiyo Waislamu wanaona oh, CHADEMA hiki chama sio kizuri. Wanakwenda kwa Wakristo wanawaambia, nyinyi Wakristo nyie, kafu chama cha Kiislamu hivi. Kwa hiyo Wakristo nao wanakimbia kafu.
Tunagombana, tunaachia mijamaa inakusanya bilioni 1, trilioni 1 Ikulu kila mwezi. Tumewaambia safari hii hakuna kugombana kidini, na waomba Watanzania mpatane. Tusikubali kuingizwa katika ugomvi wa kidini. Hawa ni makundi ya watu wachache ambao wanatengenezwa na serikali ya CCM ili kuwagawa Watanzania. Hapa tuko mkutano huu, wako Waislamu, wako Wakristo, wako Wachaga, wako Wapare, wako Wamasai, wako Watindiga. Kuna mtu ameulizwa dini yake lilokuja hapa? Kuna mtu ameulizwa kabila lake lilokuja hapa? Tusikubali vita vya kipumbavu vya kikabila na ujinga wa kidini. Tunaheshimu imani za watu, na nawaomba wanachadema wote, heshimuni kila mtu na imani yake. Tunaishi kwa kushirikiana miaka mingi. Ije vipi leo miaka 50 baada ya uhuru tugombane Wakristo na Waislamu kwa sababu tu ngoma inazidi CCM? Nawaambieni kitu kimoja, tusikubali kugombanishwa wala tusikubali kujenga chuki miongoni mwetu. Tofauti za kibinadamu ni mambo ya kawaida. Mtu na mke wake wanagombana, mtu na watoto wake wanatofautiana. Uongo jamani? Isitokee ukatofautiana na jirani yako ambaye na dini tofauti, mkaona ugomvi wenu ni wa dini, ni ugomvi wenu binafsi wa kijamii. Kwa hiyo nalisisitiza, kwa sababu CHADEMA tunataka tuje tuongoze nchi yenye amani, nchi ambayo haina ugomvi wa kidini, nchi ambayo haina ugomvi wa kikabila. Walisema sera yetu majimbo ni sera ya kikabila. Mwenyekiti wa Tanga amewaambia wako Wasambaa, wako Wazigua, wako sijui Wabondei, wako wengine wanaitwa wale wengine wanaitwa, wako Wadigo, wako Wasegeju, wako Wapare, wako Wachaga, wako Wameru, wako wa Arusha, wako wa Masai, wako wa Mbulu wa Iraki, wako wa Mang'ati, wako wa Barbeigi, wako jamani, wako wa Sonzo, wako wa Rangi, wako makabila mengine vile vile ambayo yametoka Mbeya. Kuna Wanyakyusa hapa. CHADEMA tunasemaje? Mahali kokote ndani ya nchi unaruhusiwa kwenda chini ya utawala majimbo. Uraia wa Tanzania sio wa jimbo. Uraia wa Tanzania ni nchi moja, pasipoti moja, uraia wa Tanzania. Ukienda Mwanza una haki, ukienda Kigoma una haki, na wa Kigoma akija Kilimanjaro ana haki, wa Mtwara akija Manyara ana haki. Tuna uhuru wa kutembea ndani ya nchi yetu kwa mujibu wa katiba, na uhuru huo tutauendeleza ndani ya serikali ya CHADEMA kama tutakubaliana tuungane, tujenge taifa lenye mshikamano. Ndugu zangu wananchi wa Arusha, wako viongozi tuliwachagua. Naomba waheshimiwa wabunge mje hapa na wale viongozi wa kanda wote msogee hapa, niwape mzigo hao.